Leo kwenye Refresh tuko na producer Kenny ambaye ni mshindi wa tuzo za TMA kama producer bora wa mwaka 2022 wa Singeli. Sasa kama ambavyo unafahamu kwamba tulienda kumtembelea producer Kenny nyumbani kwake, na huyu jamaa bana anaishi pande za Mikocheni, na moja kati ya kitu ambacho kilitushangaza sana pale tulipofika nyumbani kwake ni kuhusiana na mjengo wake ambao anaishi. Unaona bana. Sasa tulimtembelea Kenny nyumbani kwake na nataka nikuonyeshe hapa jinsi ambavyo tulifika pale nyumbani kwake Mikocheni.
Unajua, huu mjengo ni kwamba ni kujipata. Tunajua katika maisha kuna kujipata, unaanzia chini, unaenda juu, hivyo hivyo katikati, mwisho siku unafika juu. Kwa hiyo huku ni kujipata na kufanya kazi bora. Nafikiri pia hii tuzo ya pili siwezi tena kuendelea kukaa haiwezekani.
Tandale tena.
Kwa hiyo lazima kidogo kidogo ndo sehemu zao maisha yao.
Wacha kina kidogodogo.
Kwa hiyo lazima kidogo na sisi to move kutokana na to upgrade kutokana na maisha ili kukua na kujibrand pia, unajua.
Tu upgrade. Bwana, hapa tumepanga huu mjengo.
Ya hapa tumepanga.
Kama shilingi ngapi?
Tumepanga. Hapa bwana, hapa thamani yake hapa kwa mwezi nalipa kama milioni 4.5 hivi.
Bwana, kwa mwezi milioni 4.5.
Yeah man, yeah. Milioni 4.5 kwa sababu hapa kuna studio ya Singeli, lakini pia kuna mambo photoshoot, kuna ofisi ambazo zinajihusisha na, yani ni michakato tu ya Singeli, kukuza Singeli. Kwa hiyo ndo tuko hapa tumejipata.
Bwana, nimeweza kusema kama hiyo Kenny unataka kuja kufanya mageuzi hivi katika muziki wa Singeli.
Yeah, hadi sasa hivi nafikiri mchango wangu katika Singeli unaonekana. Mpaka sasa hivi kuna watu wamenipa jina sasa hivi wananiita doctor wa Singeli. Kwa ajili ya kutibu maradhi ya Singeli nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo yes, tunafanya mageuzi na tunaendelea kupambana kwa sababu mziki nilipoukuta sio hapo ulipofikia. Nimebadilisha kwa asilimia kubwa na inspire vijana wengi sana mtaani kuwa kama mimi.
Tumejipanga vipi kuhakikisha kwamba tunaachia mawe tu mawe?
Kazi ziko nyingi kwa sababu mimi Kenny kwanza na jinsi ninavyoishi na wasanii wenyewe wa Singeli wanaheshimu uwepo wangu na watreat vizuri. Unajua kuna utaratibu wa kufanya kazi na washauri vitu vizuri. Kuna baadhi ya producer hawezi kushauri wasanii. Kwa hiyo kazi ziko nyingi ambazo hazijatoka, ziko ndani na ni kubwa sana. Na kuna nyingine tayari zishatangulia za mwaka huu. Tumeona Mbosso na Dakota. Ni mkwaju mzito. Kwa hiyo tutegemee pia Mbosso na Dakota siku hiyo utakuwepo kwenye tuzo.
Utakuwepo mwakani kwenye tuzo.
Kwa hiyo yani sasa maproducer wengine pia wajipange kwa sababu Dokta tayari nishatoa tayari nyimbo ya kwanza kabisa ni Mbosso Dakota.
Wajipange.
Hiyo yani lazima uikute katika category mwakani. Ushanisema. Kwa hiyo wajipange na mimi vyuma vipo sasa hivi. Sasa naenda international. Kuna baadhi ya wasanii nimefanya nao kutoka Nigeria, unajua South Africa.
Wasanii, ngoja kwanza. Wasanii wa Nigeria wameimba Singeli?
Yeah, ipo.
Na umefanya nao wewe mwenyewe Kenny?
Fanya mimi mwenyewe. Tena sio Nigeria kwa sababu ni msanii tu anakaa Nigeria, ni msanii mkubwa kutoka Nigeria.
Bwana.
Yeah. Sasa hili jengo lina kazi gani kama sio kufanya mishe kama hizo?
Moja kati ya vitu ambavyo kimenivutia na kimenifanya nishangae ni mjengo hapa nyuma, mzee wangu. Hebu uangalie kwanza mjengo. Ndio producer Kenny anapoishi, sio unanielewa? So msichukue poa maproducer wa Singeli, sio kama maproducer wenu wanaoishi Mbagala, Tandale.
So hii ni mara ya pili kwa producer Kenny kuweza kuchukua tuzo kwenye tuzo za TMA, kwa maana Tanzania Music Awards. Sasa producer Kenny hapa ameamua kutupa siri ya mafanikio yake, yani ni kitu gani ambacho kinamfanya aweze kushinda mara mbili mfululizo kwenye kipengele cha producer bora wa Singeli wa mwaka kwenye tuzo za TMA, kwa sababu hizi tuzo zilianza mwaka jana na mwaka huu pia zimefanyika kwa mara ya pili, lakini producer Kenny ameweza kushinda tuzo hizi mara mbili mfululizo toka pale ambapo ziliweza kuanzishwa. So hapa anatuchana ni kitu gani ambacho kinamfanya aweze kupata mafanikio haya makubwa, lakini pia ni sehemu gani ambapo anawapiga bao maproducer wengine.
Kwa hiyo wengi wanafanya mziki ule ule unaofanana, ukimfuata producer huyu na huyu miziki yao inafanana, lakini mimi najaribu kujitofautisha, mixing nzuri, nyimbo isikike. Basi ndio maana unakuta mambo yangu yanakuwa yananinyokea. Kwa hiyo ili na wao wafike kama nilipofikia mimi, wanahitaji kubadilisha sound, wanahitaji kupambana, uvivu katika kazi haihitaji, kwa sababu na producer mpaka nifungue hivi manini manini, wanaona kama mambo ni mengi. Wamekuja na producer wameondoka, wamekuja na producer wamepotea, lakini mimi na almost sasa ni mwaka wa 4, hujawahi kusikia jina langu limeshuka, niko pale pale. Kwa hiyo sasa najaribu pia kuinua vipaji vingine. Sasa hao ambao nawainua lini watakuwa? Kwa hiyo lazima tuwashindanishe na watu ambao hawajawahi kunishinda tangu nilivyoanza game. Kwa hiyo mimi lazima nijiweke kidogo pembeni kwa sababu sasa hivi naitwa doctor. Kwa hiyo yani hivyo yani.
Kwa vijana ambao unawatengeneza sasa hivi unawashindanisha kama na kina nani kwenye maproducer wengine wa Singeli? Washindane na kina nani?
Wapo maproducer kuna kina Mushizo, kina afu kuna wengine sio maproducer, ni ma DJ tu wa mtaani. Kwa hiyo na mimi nina ma DJ ndo watashindana nao, sababu mimi ni producer peke yake. Kwa hiyo wako kina ndo hao ulivyotaja nani?
Diblo Touch.
Dibro, ya Dibro anaweza akashindana nao.
Kina kidogodogo.
Kidogo dogo. Kidogo dogo ndo bado kabisa.
Hivi watakuwa wamefikiria hata kwenye tuzo yule kidogodogo?
Hivi yule producer bwana.
Si producer kwani nyumba ndogo producer nani?
Yule itakuwa ni DJ yule DJ, ila sasa nafikiri hapo kidogo kidogo, unajua mimi nimeishi naye ghetto moja, si ulijua. Yeye ndo alinipokeaga nilipotoka Bagamoyo kuja mjini, yeye alinipokea kama my brother. Nashukuru alinipambania sana kwa upande fulani na namshukuru mpaka kesho. Kwa hiyo lakini kipindi niko naye hakuwahi, yaani namwambia watu tukajifunze bwana mambo ya FL na Cubase, anakuambia da mwanangu mimi huko. Wewe nenda tu. Kwa hiyo kidogo kidogo ni mtu ambaye hana mpango hata kujua hivyo vitu yani.
Unajua hivyo vitu.
Kwa hata usimweke katika list.
Sasa kama zile ngoma ambazo ana produce kama nyumba ndogo, ana produce vipi? Ama kuna mikono ya watu nyuma?
Ile kuna kuwa na mikono ya watu wengine pia. Yeye anagonga beat kwenye visual kama na loop ile, alafu baadaye producer anafanya mambo mengine. Lakini kidogo kidogo sina imani kama anaweza, na hajawahi kufikiria kwamba yeye anataka kujua hicho kitu.
Lakini kama ambavyo nakumbuka kwamba last week tulifanya interview na Dulla Makabila ambaye yeye alisema kwamba yeye ni msanii bora ama ni msanii namba 1 wa Singeli Tanzania. Sasa producer Kenny yeye pia ni producer bora wa Singeli kwa mwaka 2022 kama ambavyo inaelezwa kwamba alishinda tuzo za TMA. Sasa hapa producer Kenny amemchana Dulla Makabila kuhusiana na kauli yake ya kusema kwamba yeye ndo msanii namba 1 wa Singeli Tanzania. Msikilize hapa producer Kenny.
Kwanza kwa kuhusu Dulla Makabila, kwa yeye ndo msanii namba 1 kwenye Singeli, kwa mtazamo wake ni sawa, lakini mimi naona kwenye Singeli bado hajapatikana yule msanii namba 1 wa Singeli. Wengi level zao ndo zina link pale pale, hawakui. Yaani sana Singeli ni level zao pale pale, yani wanaishia pale pale. Kwa hiyo mtu kujifanya yeye ni mkubwa kuliko wenzake wakati wote wanapokea show za milioni 4 4 3 3 sijui, wote mimi naona ni sawa. Msanii mkubwa angekuwa anachukua milioni 15 show, unajua vile hivyo. Kwa hiyo kwa yeye kwa mtazamo wake yuko sahihi, lakini kwa mimi sasa kuwa ndo best producer na namba 1, unajua mimi naweza nikasema ni sahihi kwa sababu zunguka studio za Singeli, zunguka maisha ya maproducer wa Singeli jinsi wanavyoishi tofauti mimi ninavyoishi. Kwa hiyo mimi nimejipata kwa sababu ndo namba 1 producer Singeli namba 1. Kwa hiyo yani kwa mimi wewe mwenyewe tu ulivyokuja ulishtuka.
Nimeshtuka bana.
Kweli zile clip za TikTok ndo ziko humu, unajua zile. Lakini yale maclip ya TikTok manyimbo yanayoenda ni yanapatikana humu. Hapa ni Mikocheni kwa Mwalimu Nyerere. Umeshanielewa?
Sio Mbagala.
So unajua kuna Mikocheni Uswahilini, kuna sehemu za Uswahilini nyuma nyuma huko, lakini hapa ni kwa Mwalimu Nyerere.
Mwalimu Nyerere.
Yaani ukishuka tu kitu cha Mwalimu Nyerere ndio umefika kwenye jengo hili.
Umefika jengo hili.
Sasa bro, unaniambiaje sijajipata?
Studio kwa hiyo Kenny.
Sasa kwa nini
Sio hapa, sio Mbagala.
kaka hapa daladala hakuna.
Uelewe vizuri.
Hapa na lazima urequest. Ukirequest ndo unafika hapa bro. Ushanisoma. Lazima urequest. Yeah, sasa pia kwa wasanii wetu tunaona wasanii hawana hata matangazo, hawapati chochote, alafu wanajiita wasanii wakubwa. Ushanisoma. Kwa hiyo natamani wautazame Singeli kwa jicho la tatu, kama ni mziki ambao unaweza ukasambaza biashara zao, ukapambania biashara zao. Kwa hiyo natamani waje watu wengi wawekeze, lakini pia natamani mashabiki waendelee kuongezeka katika Singeli, kwa sababu kuna baadhi ya maklabu hawapigi Singeli, unaweza ukakaa mwanzo mwisho analia mapiano tu, unajua usikii Singeli. Kwa natamani mwisho wa siku hata watu wenye maklabu wenye maukumbi makubwa makubwa waupe kipaumbele Singeli.